Aya, asante sana. Kwa majina naitwa Dennis Wanjala. Nimesikia saa hii watu wa Mount Kenya tu wanasema wanaenda Limuru 3. Hata mungeenda Limuru 10. Mimi wacha niwaambie, William Ruto ni mjanja. Alicheza hii game mapema. Na Wakikuyu walikuwa wameambiwa mapema, waache ujinga wasikii. Sasa saa hii Riggy G amechukua gari ati amelalia huko Madhera huko nyumbani eti kuangalia asitolewe. Mimi nataka kuambia Wakikuyu, hakuna kitu inaitwa one man one vote one shilling. Sio Wakikuyu peke yao walizaliwa hii Kenya. Hii Kenya iko na kabila mingi zaidi, na sisi hatutakubali maneno ya kutuambia ujinga kama ile Uhuru Kenyatta alikuwa analeta. Sisi Waluhya ni wengi sana. Kwanza sisi inafaa tukue one man, one vote, one shilling. Wakikuyu ni wachache zaidi, inakuanga uongo. Wakikuyu sio wengi, wanatumianga serikali kudanganya watu ati hao ni wengi. Hao watu wanakunywa pombe saa ngapi na wanazaa saa ngapi? Hao watu ni watu wa kukunywa pombe, ati hao ni wengi. Wengi wa wapi? Mimi nataka kuambia Rais William Ruto, usikubali hiyo kitu inaitwa one man one vote one shillings. Wakwende hiyo Limuru 3, wakimaliza wapotelee huko. Saa hii mimi ninajua Wakikuyu wataanza kutapatapa tu, hawana mtu wa kuwashikilia. Na ninashukuru rais, make sure Wakikuyu hawashikani. Wamekuwa kama saa hii Waluhya wametapatapa tu kila mahali, kila mahali. Inafaa wakuwe hivyo. Alafu Rais William Ruto hakikisha Rigathi Gachagua hata 2027 huyo Rigathi asionekane mahali, akwenda kabisa. Sasa nyi mkiangalia Rigathi anaweza kuwa rais. Yule jamaa hata akiachiwa tu nafasi saa hii anaweza ua sisi wote. Sasa hatuwezi kubali Rigathi Gachagua hata kujaribu kukuwa rais wa hii nchi. Mimi nataka kuambia rais kumshukuru, sambaratisha Wakikuyu kabisa, sambaratisha hao watu. Hao watu ndio wamefanya economy ya hii nchi ikakuwa mbaya, regime ya Uhuru Kenyatta. Hao watu ndio walifanya wakaleta kitu inaitwa one vote, walikuwa wanatupeleka kwa referendum, wakule pesa yetu. Mimi nataka kuambia rais, hakikisha hata hiyo Rigathi Gachagua akikaa kwa kiti nini ikuwe moto, asijaribu kuleta mswada hiyo kitu, anataka kuanza kuleta hapa referendum ya ujinga. Alafu kitu ingine, mimi nimesikia watu wakitusi Wabukusu. Mimi nataka kuambia watu wanatutusi kuwa, wacha niwaambie nyinyi, hata Raila Amolo Odinga sisi ndio tulimshikilia ile la singine 2017. Kama sio sisi tulimshikilia, angelala kwa msitu. Huyu baba yenyu hata ananga bahati, mnapiga hapa kelele bure. Huyu baba yenyu ndio mtu wa kuongelelea broka. Broka ndio nakuja kupiga hapa kelele broka. Mtu alifanya hivi election ya Mwai Kibaki akaleta maandamano, watu wakapigana, watu wakapigana, ati anaenda Canaan, akaenda akauza ile watu wake, akaingia akakula na Mwai Kibaki. Watu wangapi walikufa? Haya, alafu Uhuru Kenyatta akakuja akaingia akaleta maandamano, watu wakakufa. Akafanya nini? Akashikana na Uhuru Kenyatta. Alafu bado saa hii maandamano hii ya William Samoei Ruto, si mimi nilikuwa ndani, nikawekwa pingu, nikalala sel, nikasikia simu, alo baba uko wapi? Ati baba ako Mombasa na Ruto. Nani broka? Nani broka? Ule mzee, wacha niwaambie, mwache kuwesti masaa. Raila Odinga anafanyanga biashara na watu Wajaluo. Anafanyanga biashara na Wajaluo.
Mudavadi ndio broker.
Mnakufa yeye ana benefit. Mnakufa yeye ana benefit.
Na Mudavadi ndio broker.
Mtu anakuja hapa anapiga kelele, oh, Wabukusu, Wabukusu, Wabukusu. Unaonanga kuna mtu amekaliwa Wabukusu kama nyi Wajaluo vile mmekaliwa na Raila.
Mudavadi amewakalia.
Mmekaliwa na Raila hata kunyamba hamwezi nyamba.
Wetangula si amewakalia.
Alafu mnakuja hapa kupiga kelele Wabukusu, Wabukusu, Wabukusu.
Wetangula si amewakalia.
Mimi nataka kuwaambia, wacha niambie hao watu. Hata saa hii, si walikuwa wanasema hao watu wa Nyanza, si walikuwa wanasema tunaenda Canaan, tunaenda Canaan, mlifika.
Si Mungu saa hizi baba ndio yako uko anakula peke yako, wewe una kazi.
Kwenda Kingpin wenyu alipigwa na bibi.
Nitawaambia, mimi nitawaambia.
Kingpin wenyu alipigwa na bibi.
Mko hapa busy kutusi Wabukusu. Mimi nataka kuwaambia na niwachanue watu wa Nyanza.
Kingpin alipigwa na wife.
Raila Odinga anafanya biashara kubwa sana na maneno ya maandamano na ana sacrificing tu Wajaluo.
Na Ruto.
Ana sacrifice Wajaluo. 20 last time alisacrifice ya Mwai Kibaki akaenda hapo prime minister. Kwani si niko hapo unafikiria natoroka?
Ruto enda kupigwa na bibi.
Aya, akakuja ya Uhuru Kenyatta, ya William Ruto ndio hiyo. Saa hii ako hapa anang'ang'aniwa kwenda AU. Na mimi acha niwaambie watu wa Nyanza hawananga bahati. Hao ndio watu walilaaniwa na Mungu. Hakuna hata AU wataenda nyumbani, sijui wataweka maandamano huko AU, sijajua. Mtaweka maandamano huko AU. Sababu mimi ninajua hii Kenya hamtaikuwa viongozi. Kiongozi,
Mwambie atoe hiyo nguo ya juu.
kiongozi, kiongozi, kiongozi.
Toa nguo ya juu. Toa hiyo nguo ya juu tujue kama uko UDM au ODM.
Kiongozi, wacha niwaambie, nyinyi mtabaki tu opposition, mpige kelele mkose kupiga, mtabaki opposition.
Tunaona uko ODM.
Mko hapa busy mnatusi Waluya, mnatusi Waluya.
Toa hiyo nguo ya juu. Wewe uko ODM.
Kwani unafikiria kama sio Waluya nyinyi mngekuwa hata na nguvu ya kusimama?
Waluya wako na nini?
Tumewashikilia. Hata nyinyi ndio mmetuletea kibahati mbaya, tuwezi kwenda hapo juu.
Wapi?
Hawa Wajaluo hawa ndio wako na kibahati mbaya, wako na kibahati mbaya hawa watu.
Wapi? Uko kwa serikali na umevaa ODM.
Mungu asaidie. Wacha niwaambie, Mungu usikubali tena tuungane na hawa Wajaluo. Hawa watu mahali walitoka waliacha laana huko, hata si mnajua.
Huyu jamani tapeli, huyu ni mtu wa.